Kobo kukurama. Kangira mindu ona kuma kuduko. Mwana mtimtini. Ai, bara kidogo kungia machini.
Tana vonde kusakala.
Kifinga.
Kikono nyaje machikede motoka ke motoka. Kwakibona buru kwaki.
Tulipokuwa tuna grow long time ago, tulipokuwa tuna grow, this place ilikuwa ni a beautiful place for us like kids. Juu kulikuwanga hizo mountain, kulikuwa na river, big river hapo, tulikuwa tunapenda sana kuswim. Siku hizi nimeona river zimekauka. Rivers zimekauka kabisa, hakuna maji, lakini when we were growing up, kulikuwa na big river hapo yenye tulikuwa tuna swim sana na tulikuwa tunafanya fishing tukiwa wadogo sana na hunting. Siku hizi watu wamechange, unaona minazi zimekuwa mingi siku hizi, minazi zimekuwa mingi, watu wamekuwa wagema, watu wameamua ku embrace into kugema na kufanya yani kutengeneza ile pombe ya mnazi. Mambo yamechange. Ukienda tu kila kona unakuta vijana wameketi kwenye gongo wanakunywa mnazi wao polepole. Ukienda kila kona unakuta wajamaa wameketi tu kwenye kibanda ya makuti wanakunywa mnazi wao, lakini those days haikuwa hivyo sana. Those days haikuwa hivyo sana. Those days ilikuwa vijana ni kuswim. Unakuta mto umejaa watu wazima, watoto wadogo wanaswim vibaya sana. Kulikuwa na big river hapo ambapo ilikuwa inatoa kelele kwa mbali, yaani hiyo big river ikiwa venye inashuka kwa mlima inatoa a big sound yenye unaisikia kwa umbali. Lakini hizo siku hizi bwana, hiyo river hakuna kabisa, kumekauka, hakuna samaki, hakuna chochote. Yaani maji iko pale ni kamto tu, unaona kamto kamebaki, lakini si venye tulikuwaga hizo enzi. Yaani mambo sahii yamebadilika mbaya sana, si kama venye tulikuwa tunazoea kwamba there's a big river, wajamaa wana swim sana yani kama ma Saturdays hivi mna nyote mnaingia kwenye mnafika kwenye hiyo river mna swim. Hizo mambo imebadilika sahii, yani sahii ni mto mdogo sana, hata ukae kama kulikuwanga na mto, yani unaona ni place kulikuwanga na maji yamepita sometimes, lakini sahii ni kamchanga, kumekauka. Hii inaonyesha life inazidi kuchange with the time, life inazidi kuchange na a lot of things zinazidi kuchange. Kama those days vijana walikuwa kila mtu akona jibwa kama tatu hivi, jamaa kwao nyumbani akona jibwa kama tatu, jibwa kama nne. Every Saturday lazima aingie kwenda kuhunt. Lakini sasa hii mavijana wako TikTok, wako kwenye YouTube, wako kwenye Facebook, wako kwenye mitandao, wanataka wanakimbilia vitu vingine. Yani kijana huwezi muona amefuga umbwa ama amefuga nini, yani hizo ni vitu yani unaziona ni old school ambapo hizo ndio games tulifanya Saturdays, lazima dogi ziende fight on weekends. Yani mambo ilikuwa tulikuwa tunafanya kama game. Hii mtaa sahii imebadilika. Hii mtaa sahii imebadilika sahii, kila mtu ni kama ukishafika 18 hivi unataka tu kuingia kwa mihadarati, kukunywa minazi, yani hiyo ndo trend ya sahii yani. Watu wamejenga hizi mavibanda za makuti hizi mavibanda za makuti, hapo ndani unakuta wazee, mavijana wamewekewa dundu lao wanakunywa. Unaona mambo venye yamechange sahii. Ilikuwa tangu kitambo, lakini sasa hii imekuwa wazi kwa sababu zile vitu tulifanya tukiwa wayoung sasa hii hawafanyi. Zile vitu tulifanya tukiwa wayoung, yani tukiwa tunafika 18 hivi, mavijana siku hizi hawafanyi. Yani kama mito zimekauka, yani hakuna mtu kwa homestead yao, hakuna mtu anafuga umbwa, yani tuseme ma Saturdays waende kwa hunt, hakuna. Siku hizi mavijana tu ni kwa simu, kwa simu kuangalia mamtandao venye kunaendelea, in which tuna live, yani tunaishi Yani tunajionea mambo yenye hayakuwa those days. Vijana warembo siku hizi wako OnlyFans. Mrembo akifika 13, 14, 15 ameanza kuingia ma OnlyFans. Unaona mambo kama hayo? Yani life nayo imechange mbaya sana, life imechange mbaya sana. So hii mtaa ni mtaa ingine naitambua since long time, yani ina historia kubwa kwangu, ina historia kubwa kwangu, yani kwa sababu mimi nilikuwa ni yule mtu, yani kwetu tunaitanga kimarisha ndoo, yani yule jamaa mwenye wa kutembea tembea sana, anakimbia kimbia kila mahali. Mzazi anakuambia tuko shololo, yani umechukuliwa mguu miguu, yani ko shololo. Unaona sasa, yani ni life ingine tulikuwa tunaishi hiyo time, mpaka tukaambiwa kwamba tutakuja kurogwa siku moja, kutembea tembea kwa mashamba za watu, kukimbia kimbia kila mahali, kila wewe umeonekana huku, wewe umeonekana kule, yani kila mahali wewe upo. Sasa hii mitaa sasa mimi ndo walikuwa wananitambua hizo time, yani hizo enzi tulikuwa tuna training, tunakuja mpaka huku kutrain, tunakuja mpaka huku kuswim, tunakuja mpaka, yani tunashindana mpaka kuswim. Yani kulikuwa na mapro wa kuswim, hata Marine kama wangekuwa anataka watu wa kujua kuswim, angekuja hizi mitaa angewapata mbaya sana. Lakini siku hizi kila mtu hapa amerudi mlevi. Ukiingia hii mitaa bwana, unakuta kila mtu yani na dundu lake, yani anavuta, ananyonya tu. Yani wamejenga hizi nyumba za makuti, hizi vibanda za makuti. Ukipita kila area wamejenga hizi vibanda za makuti, na unakuta mavijana wametulia tu pale. Mavijana wakitulia tu pale, yani ni kulewa tu. Mambo imebadilika, mambo haiko kama long time ago. Mambo hayako kama long time ago. Siku hizi maisha siku hizi tofauti sana, tofauti sana.